Hatuna chakula cha kutosha, mashamba yamekauka kabisa. Ukame ndio kitu kinachotusumbua kwa sasa. Mume wangu akiona hakuna chakula nyumbani, basi huwa anachelewa kurudi. Anarudi pale anapohisi watoto watakuwa wamekwisha lala. Haya ni maneno ya Susan Kimati Lweiza, mama mwenye umri wa miaka 32, mwenye watoto wanne, ameolewa na anaishi katika kijiji cha Naisinyai, wilaya ya Simanjiro, huko mkoani Manyara, kijiji chenye wakazi zaidi ya 12,000. Mama huyu anajihusisha na shughuli za kilimo na ufugaji wa mbuzi pamoja na ng'ombe. Kwa mfululizo wa miaka 3 sasa, kijiji chake kimekumbwa na hali mbaya ya ukame na kusababisha uzalishaji mdogo wa zao la mahindi na hivyo kusababisha gharama za kilo ya unga wa mahindi kupanda kutoka shilingi 800 hadi shilingi 1500 kwa sasa.
Kweli tumeathirika kwa sababu sasa hivi ni ukame, mifugo hamna, maana mifugo nao wameathirika kwa ajili ya kiangazi, hamna mashamba, maana tuna mahindi. Wenzetu wanateseka, lakini ni sana sana sisi wakina mama ambao tunakaa na watoto jikoni. Maana mwanaume anaweza kuamka asubuhi kwenda kuhangaika, akiona amekosa, anasema ngoja nikae niende nikute watoto wamelala. Sina hata gunia moja, ni kwamba nabangaiza tu watoto wapate chakula. Kuna siku wanakosa kabisa. Wanaweza hata wasile asubuhi, wakirudi shuleni kama hivi sasa hivi, wanaweza hata kukosa chakula kula kwa sababu hamna mahindi. Tunaweza kula mara mbili kwa siku kawaida. Lakini sasa hivi tunakula, unaweza hata wale mara moja jioni, mchana wanashindwa kula kwa sababu hamna vyakula.
Yese Kiloia naye ni mkazi wa kijiji cha Naisinyai, wilaya hiyo ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Huyu ni mkulima, mume wa wake wawili na watoto 14. Yese anasema amelima mashamba mbalimbali na kutumia gharama kubwa ya mbegu na pembejeo, lakini mwaka unaisha sasa, hawajapata mvua na mashamba yake yamekufa kabisa.
Sasa hivi karibuni, hizi miaka kama mitatu mfululizo, kumekuwa na uhaba wa mvua. Mvua inyeshi kabisa, nanyesha kidogo, nategemeaga maji ya kumwagilia inayopita kwenye mfereji mkubwa yuko hapa ambao unaitwa mto Kikuletwa, ambao unatoka kule Mbuguni, inakuja maji inakuja na huku tunapokea, tunagawana kwa zamu, tunanyesha, tunapata chakula. Lakini miaka 3 sasa hivi mfululizo hatujapata mvua. Tunapata mvua kidogo, ambayo kuna nini kulima, mvua inakatika. Au unaotesha mahindi ikiwa kidogo, mvua inakatika na jua inawaka huko, na ardhi ya huku inataka maji.
Katika maendeleo endelevu ya dunia, lengo la sita linalenga jamii kupata huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, ambapo lengo hili linakwenda mbali zaidi na kueleza kuwa takriban asilimia 70 ya maji yanayotolewa kwenye mito, maziwa na chemichemi hutumika kwa ajili ya umwagiliaji. Lakini hali hii imekuwa tofauti katika mto wa Kukiletwa uliopo katika kijiji cha Naisinyai, mkoa wa Manyara, ambapo maji katika mto huo yanayotegemewa kwa shughuli za umwagiliaji yamekauka kabisa kwa miaka 3 sasa. Yese ameeleza kuwa shamba alilolima mwanzo lilikuwa likimpa gunia 80 za mahindi, lakini kutokana na hali ya ukame iliyoikumba kijiji chake cha Naisinyai, sasa hapati hata gunia moja, licha ya kubadilisha mazao tofauti tofauti hapo shambani kwake.
Kipindi ya nyuma ilikuwa hii mto ambao tunategemea ilikuwa inafurika muda wote mpaka mwezi wa 8, na mwezi wa 8 chakula zitakuwa zimeiva. Lakini kwa sasa hivi mvua ya masika ikifika mwezi wa 4 ambayo ndio tunaoteshaga hao watatu, inakuja kidogo inakatika. Na hii ardhi ya kwetu inakauka mara kwa mara, unaweza kumwagilia hata maji moja isitoshe.
Waswahili wanasema mtafutaji hachoki. Alkasisi Kilombo ni mmojawapo. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Naisinyai, mfugaji na baba mwenye watoto 10 na wake wawili. Kilio chake hakina tofauti sana na cha Yese ambaye yeye ni mkulima.
Huzuni yake pia ni pale alipopoteza ng'ombe zaidi ya 50 kwa sababu ya ukame.
Huku kwetu kuna ukame na ameniathiri kweli. Kwa upande wangu mimi ameniathiri sana, kwa sababu mwaka ile kiangazi ya mwaka jana ameniathiri sana. Ng'ombe imekufa, ng'ombe yangu 52. Mbuzi yenyewe kama 20 imekufa kwangu. Yaani sasa hivi hata kutokana na kukosa majani, hawa watoto wa mbalelo, tunaita mbalelo, watoto wa mbuzi, na yaani hawawezi kuwa tena kwa kunauri vizuri kutokana na njaa.
Mara ya kwanza ulikuwa na ng'ombe wangapi?
Mimi nilikuwa na ng'ombe 122.
Kwa sasa umebakia na wangapi?
Kutokana na mahali hiyo ambayo nimewaambia, maana ilichobaki tumeuzia uzia kwa sababu ya watoto wa shule na mambo ya gharama ya chakula. Sasa hivi nayo kama ng'ombe 60 tu sasa hivi. Inatokeaga tu kiangazi, lakini sasa hii ya mwaka, toka mwaka juu jana ndio imekuwa mbaya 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 kweli. Watu wamefiwa na ng'ombe wengi tu. Tunaathirika sana. Lakini sana sana sasa haijaitokeaga kama hii ya mwaka jana na mwaka huu. Haijaitokea kabisa.
Ukame katika kijiji cha Naisinyai umekuwa wimbo unaoimbwa na wakazi wa kijiji hicho, ambao kwa sasa wanakijiji hao wamekuwa na sura ya kukata tamaa. Hali hii imenifanya nipige hodi katika shule ya msingi Naisinyai kutaka kujua, je, kama ukame umekuwa tishio kwa mtu mmoja mmoja, vipi hali ya chakula shuleni ambapo wanafunzi wote wa kijijini hapo hula chakula cha asubuhi na mchana?
Ni kweli ukame umeathiri mpaka hapa shuleni, kwa sababu utaratibu wetu ni wazazi huwa wanachangia chakula, na kila inapofika mwezi wa 9 kila mwaka ndio huwa wazazi wanakusanya chakula. Na kwa miaka iliyopita inapofika mwezi kama huu kwa tarehe kama hizi tunajikuta tayari tumeshapata gunia kuanzia 70, 100 na hadi mwisho tunajikuta tuna gunia 150, 180 kwa kipindi hiki cha mwezi wa 9. Lakini kwa mwaka huu hadi sasa hivi ninapozungumza hatujafikisha hata gunia 50. Kwa hiyo ni kweli kwamba hali ya ukame imeathiri shule yetu.
Baada ya kusikia yote haya kutoka kwa wakazi wa kijiji cha Naisinyai mkoa wa Manyara, ndipo nikaona ni vyema basi nimfuate mwenyekiti wa kijiji hiki. Huyu hapa Bwana Merika Mtero Makeseni. Amekiri kuwepo kwa ukame katika kijiji chake. Watu pamoja na mifugo vimeathirika kwa sehemu kubwa.
Ukijaribu kuangalia kabla ya ukame na katika hali ya sasa hivi, kwa maana ya tupo katikati ya ukame, ni vitu viwili tofauti. Kabla ya ukame mifugo ilikuwa ni mingi sana katika kijiji chetu, na watu walikuwa wanaitumia mifugo hiyo kufanya maendeleo katika familia zao, kwa maana ya kusomesha, kwa ujumla kuitunza familia zao. Lakini kwa sasa ambapo tupo katikati ya ukame, hali imebadilika ghafla na kuwa mbaya zaidi. Nafuatilia hata leo nimetoka asubuhi shule ya msingi, walikuwa wanasema kuna watoto wawili wamejiunga na shule, wamehamishwa kutoka shule za private ambapo walikuwa wanasomeshwa kutokana na mifugo hiyo. Baada ya mifugo kuteketea, ikabidi wawahamishe sasa kutoka kule warudishie katika shule ya serikali. Kuna mabadiliko makubwa mno. Lakini pia watu wengi wameshindwa kuzitunza familia zao kwa sasa. Na kwa bahati mbaya zaidi, pamoja na kwamba tumeshuhudia kipindi kigumu sana cha ukame, bado tunakitegemea kingine kigumu zaidi ya hiki. Hata juzi TMA kutangaza hali ama matarajio ya mvua kusema kwamba mwaka huu tunazo zitakuwa ni chache zaidi, kwa kweli tunahisi kwamba ndio sasa unakwenda kuwa ukingoni wa maisha yetu. Kwa hiyo mabadiliko yapo mengi. Gunia moja kwa sasa hivi wanauza shilingi 130,000 kutoka 100,000 ya wiki iliyopita mpaka leo ndani ya siku 6 tu imepanda kwa asilimia zaidi ya 30, wanauza 130,000. Debe moja wanauza shilingi 25,000 kutoka 20,000 waliokuwa wanauza wiki iliyoisha. Kilo moja kutoka 1,500 mpaka 2,000. Ndani ya wiki moja tu kuna mabadiliko hayo makubwa kiasi hicho cha bei. Sasa ndani ya wiki moja tena zaidi mbele au mbili, maana yake ni kwamba tutashuhudia mabadiliko mengine zaidi. Bei za nafaka zinapanda, lakini bei za mifugo ambazo tunazitegemea tuuze ili tubadilishe na nafaka zinapungua.
Mara nyingi hali ya kukosa mvua, njaa, ukame katika maeneo mengine nchini huhusishwa na masuala ya kukosea masharti ya mila na desturi zetu. Basi nikaona ni vyema kukutana na mzee wa mila wa kijiji cha Naisinyai. Huyu hapa Mzee Kiluturi Molel. Hapo zamani ikitokea hali kama hii walikuwa wanafanya nini na sasa nini kifanyike basi?
Etumutate metaa omaikarraki ilaleta kwa sababu moitie apa kuna sapukin natii nkishu. Ore taa akeyie ena toki medoyio.
Mzee anasema yani ukame zamani ilikuwa ikitokea au mvua isiponyesha, walichokuwa wanakifanya wamama wajawazito walikuwa wanapelekwa kwenye nanili ya maji yale madimbu yani ambayo maji yanatwama, wanagaragazwa pale na nanili na kondoo jike wanapelekwa pale wanagaragazwa na wanamwagiwa maziwa, alafu mvua ilikuwa inanyesha. Yani kipindi ikitokea mvua haijanyesha ndio walichokuwa wanakifanya.
Ekiyiolo enaa incho kidurrie nena naidurrie.
Anasema kwa maoni yake anawashauri labda viongozi wakae na wananchi waongee nao au na viongozi wa mila, maana zamani walikuwa wanakaa vikao kama unasikia mzee ni Alegwanani. Kwa hiyo walikuwa wanaitisha vikao, wanakaa wanajadili labda nini kimesababisha, wanatafuta cha kufanya. Na pia anaishauri kwamba pia watu wapewe elimu, kwa sababu watu walikuwa wanategemea mifugo, kilimo, lakini unaona sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda ndio mifugo hiyo inazidi kufa.
Je, anaamini mabadiliko ya tabia nchi yana uhusiano na watu kukiuka mila na desturi?
Ibelekenyate amu enkop oshi nikidol ajo eyawua nkasarani sapukin. Ore taata ninye nkariak pookin pekitum.
Anasema kinachosababisha yani kwamba yani kinaonekana kama kimepotea kabisa ni dini. Sasa hivi watu wamejua dini, kwa hiyo wanaona yani kufanya yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika zamani ni inakuwa haifai kwa sababu ya dini zinawakataza. Ingekuwa inafanyika kama ilivyokuwa inafanyika zamani, mvua ingekuwa inapatikana na ukame usingekuwa unakuwa unaathiri mifugo. Kama ile mila ingekuwa yani, angetamani tena iwe inafanyika sasa hivi, kwa sababu hata kipindi hicho walivyokuwa wanafanya Mungu alikuwa anajibu, walikuwa wanaamini kwamba ni wanamuomba Mungu na Mungu alikuwa anajibu, analeta mvua, majani yanakuwa, mimea inamea na mifugo inapata malisho na maji, kwa hiyo hawafi. Kwa hiyo anatamani ile mila iwe ingekuwa hata inafanyika sasa hivi, maybe inaweza mvua ingekuwa inapatikana, ukame usingekuwa wali.
Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Haki Ardhi Machi 2021, imeeleza kuwa mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya hali ya hewa ya muda mrefu katika eneo fulani, inaweza kuwa mkoa, nchi au bara, tofauti na ilivyozoeleka. Mabadiliko hayo huleta athari katika nyanja za kiuchumi, kimazingira na hata kijamii. Wataalamu wa mabadiliko nchini wakiwemo wa kilimo na ufugaji wamekuwa wakiumiza kichwa ni kwa namna gani watasaidia jamii inayowazunguka kukabiliana na tatizo hili. Bado nikiwa katika kijiji cha Naisinyai, nikafanya mahojiano na afisa kilimo wa Naisinyai, na hapa anaeleza nini wamefanya kusaidia jamii hasa katika kipindi hiki cha ukame.
Kubwa tunachofanya sisi maafisa kilimo yani ni kuwaelimisha wakulima wafate kanuni bora za kilimo, kwa maana walime kwa wakati yani kufata hatua kwa hatua. Kama ni usafi wa shamba ufanyike mapema, walime, baadaye waje wageuze, waoteshe mbegu bora, kupalilia kwa wakati, ikitokea wadudu wale watumie viuatilifu ambavyo ni sahihi, mbolea za kukuzia, kupandia hivyo. Katika kata yangu mara nyingi, kwa mfano vijiji hivi viwili Naisinyai na Naepo, siku ya Jumatatu kuna kuwaga na vikao vya kitongoji. Napita Kitongoji hadi kitongoji na waelimisha, jamani, sasa hivi mnaona hali jinsi ilivyo kutokana na mabadiliko tabia nchi, tusing'ang'anie tena kusubiria mvua za msimu, tuchimbe visima kwa wale wenye uwezo wa kuchimba kisima kirefu kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, na wale ambao hali zao labda unaangalia visima vifupi. Mtu ambaye ana mifugo basi avune mfugo, achimbe kisima, anunue mashine, alime kwa kumwagilia.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini ni kati ya taasisi za serikali ambazo sehemu ya jukumu lake ni kutoa huduma za hali ya hewa. Hapa nimebisha hodi katika ofisi ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, yaani TMA, kutaka kujua hali ya ukame na joto kali linalokumba maeneo mbalimbali nchini kwa sasa, na je, ipo mikakati yoyote ya kiserikali kupambana na hali hiyo? Nini linaweza kuwa suluhisho la hali hii?
Watu wanaweza wakafikiri labda hakuna jitihada. Jitihada zipo kubwa sana. Mathalani, katika taifa letu la Tanzania tuna mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Mkakati huu wa mwaka 2021 mpaka 2026 unatoa dira, unatoa mwongozo wa nini kifanyike, taasisi zifanye nini, na kila mwananchi achukue jitihada gani za kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya suluhisho la mabadiliko ya kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mkakati mkuu wa kitaifa wa kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya mazingira ulizinduliwa, ambao ni mwa mwaka 2022 mpaka mwaka 2032, ambapo unajaribu kwenda kujibu changamoto za mabadiliko ya mazingira, ikiwemo labda uchafuzi wa mazingira, ikiwemo upotevu na wa viumbe hai, ikiwemo mabadiliko ya hali ya hewa. Unatoa huo mwongozo mkuu wa nini kifanyike ili kuweza kukabiliana na hizi changamoto.
Tanzania ni moja ya nchi ambazo zimeingia mikataba mbalimbali ya kimataifa katika makubaliano ya namna itakavyokuwa inasaidia wananchi wake wakati maafa hayajatokea na hata baada ya maafa kutokea. Kitengo cha maafa DRR ambacho kipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, moja ya kazi zake ni kulinusuru taifa na majanga na dharura, kupokea, kuchambua na kusambaza taarifa za dharura na maafa kutoka ndani na nje ya Tanzania na hata kutoa onyo la mapema kabisa la maafa yoyote yanayotarajiwa. Kutokana na hali ya ukame ambayo sasa imeonekana katika maeneo mbalimbali ya nchi, TBC imefika katika ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa na kutaka kujua, je, nchi ina mkakati na mpango kazi wa kukabiliana na maafa? Na kama upo basi, je, unafanya kazi? Ufanyaji kazi wake unaleta matumaini katika jamii? Huyu hapa ni Charles Msangi, mkurugenzi msaidizi idara ya uratibu wa maafa.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa shughuli za maafa zinatekelezwa kwa mujibu wa Sheria ya Usimamizi wa Maafa sura ya 242 ambayo yenyewe inajikita katika hatua zote kuanzia kuzuia na kupunguza madhara ya majanga kutokea ambayo yanaweza yakatokea nchini, lakini pia kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na kurejesha hali endapo maafa yatatokea. Sheria hii imezingatia miongozo ya kisera ambapo sera ya taifa ya management ya maafa ya mwaka 2004 ndio imetoa mwelekeo wa ujumla wa masuala ya usimamizi wa maafa nchini.
Msangi anaendelea kutueleza kitengo chake cha maafa kimefanya nini katika maeneo mbalimbali ya nchi yaliyokumbwa na ukame na hatimaye kushindwa kupata chakula cha kutosha na mifugo kuendelea kufa kwa wingi.
Yale maeneo kwanza yalipewa tahadhari za awali, toe ile mifugo mapema iweze kuvuna ili iweze kuuza na kupata chakula cha akiba kutokana na ile madhara ya upungufu wa mvua kama inaweza kutokea. Sasa hilo ni swala la msingi kabisa ambalo serikali ilifanya, ambapo tuliona kabisa katika kipindi kile kuanzia ofisi ya waziri mkuu ilipeleka maelekezo kupitia kwa katibu mkuu kwenye zile mamlaka kule za serikali za mitaa na wizara ambazo zinahusika. Viongozi pia waliangalia, walitembelea yale maeneo, hao wananchi waliokuwa wameathirika wakapewa pole, lakini pia waliweza kupelekewa dawa. Tunaelewa kwamba kutokana na ule upungufu wa mvua kulikuwa kuna upungufu Kuna magonjwa ambayo yalikuwa yanaweza kutokea kipindi kile. Magonjwa haya yakutokea sana ni kwa sababu wenzetu wa Wizara ya Mifugo pia walipeleka dawa kule mapema, lakini iliangalia utaratibu wa kuweza kuchimba visima na majosho kwa ajili ya kuwezesha ile jamii kule isiweze kuathirika zaidi.
Kitengo cha maafa ndicho sehemu maalumu ambayo mikakati ya muda mrefu au mfupi inapangwa ili kuiokoa jamii kabla maafa hayajatokea.
Kwenye bajeti ya serikali ya kila mwaka, kwenye zile sekta ambazo zinaonekana kwamba zinaweza zikaathirika na maafa, kuanzia kwenye kuandaa miongozo ya bajeti, huwa inajikita kwamba kuhakikisha kwamba zile sekta katika ile mipango yake inakuwa inazingatia vihatarishi vya maafa ambavyo vinaweza vikatokea kwenye ile sekta. Sekta ndio zina jukumu la msingi la kuhakikisha kwamba masuala ya maafa yanapotokea au endapo kuna hatari yote ya maafa, basi inakuwa imezingatia katika bajeti yake na mipango yake ili kupunguza madhara au kuzuia kabisa asiweze kutokea.
Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2021 iliyotolewa na shirika la kimataifa la wahamiaji, imeeleza kwamba wastani wa joto umekuwa ukiongezeka mfululizo katika Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania kati ya nyuzi joto 0.1 hadi nyuzi joto 0.5 kwa miaka 10 tangu mwaka 1981 hadi data ya hivi karibuni kutoka 2016. Kwa makadirio haya, joto nchini limeongezeka kwa wastani kati ya nyuzi joto 0.4 hadi nyuzi joto 2 katika kipindi cha mwaka 1981 hadi 2005. Wastani wa joto unatarajiwa kuongezeka kati ya nyuzi joto 1 na 2.5 nyuzi joto katikati ya karne na kati ya 2.3 na 5.2 mwishoni mwa karne ya 21. Ripoti hiyo imeeleza kuwa siku ambazo joto huzidi nyuzi joto 32 zitakuwa mara kwa mara zaidi katika karne ya 21 kote nchini, ikiongeza mkazo wa joto katika makazi ya vijijini na mijini. Wakati dunia inapitia athari mbalimbali zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi, asasi za kiraia nazo hazipo nyuma kuhakikisha jamii inaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa majina naitwa Prudensiana Gaudian Lukago, nafanya kazi na shirika la Center for Community Initiatives, kwa kifupi CCI. Nafanya kazi na vikundi vya kijamii vinajulikana kama Tanzania for Urban Poor Federation. Tunapita maeneo ya mitaani, tunatoa elimu katika vikao, wanakuwa na mikutano yao ya kijamii. Pale ni sehemu ambayo tunapata wanajamii wengi wanakuwepo. Na katika kutoa elimu ya masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, huwa tunawatumia wahusika ambao ni mamlaka ya hali ya hewa, wanajulikana kama TMA, ambao wao ndio wazuri katika kuelezea na ndio wanaotoa taarifa za hali ya hewa katika nchi yetu na ndio wenye mamlaka hiyo. Lakini pia sisi kama shirika tuliweza kufikiria ni njia gani rahisi ambayo tunaweza tukahakikisha wanajamii wanapata taarifa za hali ya hewa za mapema ili waweze kuchukua tahadhari. Kwa sababu walilalamika kwamba kitu ambacho kinawapa changamoto ni kwamba taarifa zinatoka, lakini wao wana sababu mbalimbali ambazo zinafanya wasipate hizi taarifa. Kwa hiyo sisi kama shirika tulijaribu kuangalia jinsi gani tunaweza tukasaidia hizi changamoto walizozitaja tunaweza tukazitatua kwa namna moja ama nyingine. Tunajua hatuwezi kufanya kwa ukubwa huo, lakini tunaweza tukapunguza kidogo.
Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kitaifa, jitihada mbalimbali zinafanywa na mipango kadhaa inatekelezwa. Mfano, mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi wa mwaka 2012 ambapo unalenga kuiwezesha Tanzania kuhimili na kushiriki katika jitihada za kidunia za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa mtazamo wa kufikia malengo endelevu. Mipango mingine ni mpango wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi wa mwaka 2013 ambapo unalenga kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuwezesha ujumuishaji wa namna ya kuhimili mabadiliko ya kisera, programu na mipango ya maendeleo. Na mpaka sasa ndo tumefika mwisho wa makala haya maalum, na leo tulikuwa tunaangazia hali ya ukame katika kijiji cha Naisinyai huko wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara. Hadi wakati mwingine, mimi ni Chelu Matuzia, kwa heri kwa sasa.